Are you all my personal dreams?
Kama kabo kama yaani unaelekeza mwanangu mwenyewe.
Kama ile ile bobu haina kunyonga. Mwanangu jana simeingia kwa bi mkubwa. Kaletea wajenga wapi bobu, kaletea mieisho kinyama mwanangu.
Kajenga nini? Da, hatari da. Bwana jamaa vipi mbona kinyonge sana? Bwana vipi wewe? Bwana, sio baba la baba. Bwana fresh. Mbona kinyonge sana mwanangu?
Mwanangu nakwaje?
Bwana safi ni kwake mwanangu mwenyewe.
Vipi? Mwanangu vurugu shemeji yenu. Ishu nzima mwanangu shemeji yenu.
Sisi wote uishi.
Mwanangu, jana usiku mwanangu nimeona wenzangu kutoka mazoezi nini. Naingia zangu geto nikasema labda nimcheki, nijue anakwendaje. Unajua pigia simu mwanangu ananijibu mbovu. Mwanangu sikiza nikwambie bwana kama vipi wewe. Cheza na dakika zako nikakataa. Unajua.
Mazingira
Alafu kutoka hapo mwanangu nimpigie simu yangu apokee. Nifanyaje? Hivyo mwanangu.
Shikaji zako za kumeisha. Mimi nikajua labda kuna mchizi kakuzingua tumtokee. Hapa nilikuwa shajipanga kwanza afu kumbe ni demu.
kabisa hata mimi nakuja kinyonge nini, nikasema kwamba tumtoke tukamletee nyeusi ujue, kwa sababu ujue da bwana bwana kweli mwanangu miwili kwanza.
Wangu naye mapigo za kiwaki kweli mwanangu. Mtu kwanza nyama.
Baba la baba niki
So mwanangu unajua nini? Unajua nilikuwa nimekaa maskani. Alafu nikawa nimeona sielewi, nikasema labda nije kwa washikaji nini? Nije mnipe hata ushauri nifanyeje mwanangu. Na yule demu mwenyewe muelewa mwanangu. Yaani nimetoka kumuelewa kichizi mshikaji wangu. Alafu yule demu na malengo naye. Unaelewa mwanangu.
Mwanangu mademu vichwa vya kuku wasikusumbue, achana naye utapata mwingine tu.
Mademu baba la baba sigara kali mbele wanataka nyuma wanataka. Yaani akipata huyu anaweza kaanza kuanza huyu ni mwendesheji, huyu ni mwendesheji. Hilo ndio tatizo kubwa mzee baba hilo.
Kumbe tunawaza demu mwenyewe nani kwanza, demu mwenyewe nani?
Unaona mwanangu?
Sio shemeji yenu wewe ndio nakuonyesha
Ah, huyu
Yule yule yule
siku ile.
wale ule
kichwa kibovu yule, Asha
Ndio huyo.
kitambo.
si nani yule kichwa kibovu yule.
Usiseme kichwa kibovu sasa mwanangu sasa.
Bwana sema nini ujue mzee baba. Hivi vitu sometimes ili ukae uangalie kwamba hapo inakuwaje sasa. Kama kuna malengo yenyewe unaangalia wewe base kwako kwanza, usije ukajipoteza kwake sana ikawa tatizo kubwa likakuumiza wewe ikawa fimbo ya kuchapa wewe.
Oa, piga vitu, rudisha rudisha tu, achana naye.
Hamna mwanangu, hamna mwanangu.
Wewe piga.
Mimi sijisikii mwanangu, sijisikii kupiga vitu kama
Au sio?
Unajua labda
hivyo
Sio kesi hizo
jamaa
mwanangu.
stress.
kakuibukia.
Sema stress nyingi hazitakiwi baba la baba. Sio mnaona maana tunakulia kama hivi tunawaza mengine hivyo mzee baba, kwa sababu tunaangalia mambo ya mbele.
Okay, sikiliza. Nyie mnanishauri nini? Nyie mnanishauri nini?
Achana.
Mka
Niachane naye yule demu wakati mnaambia nimeshamuelewa sasa mwanangu, yule mwanamke mimi na malengo naye.
atakupa stress mzee dele kila siku anakimbia magetoni analia juu ya demu rafiki yangu.
Oya, sikiliza.
Hii mara ya tatu rafiki yangu.
Mwanangu baridi. Mimi naona nimekuja hapo ile namna gani alafu mwanangu.
Wewe ushauri ndio umeishia mwisho mzee. Si bado tunaendelea mzee, kipindi utupe maidia mzee.
Nimeelewa, lakini ngoja nitafute tu
Ngoja kuhakikishe oh.
Sema nini mwanangu?
press mwanangu nije.
Sema nini? Fresh mwanangu. Wewe kama demu anakuuliza mpaka saizi mwanangu.
Sema
Fresh.
sio kesi sema jenge naye mtaelewana mzee baba, lakini da jamani yaani jamaa huyu rafiki yangu demu mwenyewe rafiki yangu mbaya, demu mwenyewe sura tope, yani hivyo, yani hatuelewi kwa nini jamaa analilia daily kwake.
Haina noma mwanangu.
Maisha yenyewe haya haya.
Mungu anakuwa mademu ndio wengi, lakini sasa vichwa vya kuku yani mzee baba sielewi, yani watu wenyewe wanapenda mbele na nyuma, yani hao ukikaa maya tu daily wanakuumiza.
Mbaya.
Yani haina issue ya kung'ang'ana, nishampanga mara nyingi mshikaji ujue, mara kibao timbaga pale namuelekeza aelewe rafiki yangu. Hata sisi tumpe ushauri gani kama hivi kashatukasha hapa, mara sio tuendelee nini hivyo juu ya hilo.